Ya, acha nikutukuze tena Baba wa milele kwa neema yako ambayo umenijalia kuamka tena asubuhi ya leo nikiwa mzima na kunijalia nafasi nzuri ya kuweza kuongea na ndugu zangu ambao tumezaliwa sote katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetuokoa kwa neema na bado unaendelea kutulinda katika neema yako, ukitujalia nafasi nzuri kama hii kuongea na watu walio mbali na karibu, watu ambao hatukuwahi kuonana hata kwa nyuso tu, lakini wanaweza wakasikia sauti na wanafurahi na kushukuru Mungu kwa sababu wamesikia maneno ambayo ni maneno ya kwao. Unajua kwetu si hapa ulimwenguni, bali kwetu ni mbinguni. Alafu tukiliongea neno la Baba, tunaongea mambo yetu ya mbinguni, mambo ya uzima. Haya maneno tunayazungumza hapa, e Baba, ninajua wazi ya kwamba sio maneno yanayotokana na maisha yetu, kwa sababu katika asili yetu sisi kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tukiyaendea na kuyatafuta, lakini sasa hatuna fahari kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa kazi ile ya msalaba iliyofanyika katika maisha yetu. Ndio maana tukilizungumza neno la Baba tunajisikia kubarikiwa sana, kwa kuwa tunasema jambo la maana, kitu ambacho hakilete haya ama hakiwezi kutuaibisha. Tunaongea kitu ambacho kinadumu hata milele. Mambo yote yanaweza yakapita, hata dunia hii itapita, bali neno lako litadumu milele. Basi tukiliongea neno lako tunajisikia kufurahi sana, kwa sababu tunajua kwamba tunaongea maneno ya milele. Na watoto wako kila waliko, e Bwana, wasaidie kwa wakati huu, kwa neema yako wapate kufungua mioyo ili wapokee kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo. Sisi ni kama vyombo tu, lakini wewe ndio unayetenda kazi katika maisha ya watu wako. Wewe unayewajua watu wako, e Bwana, acha ukatutumie kama chombo tu, ili kwamba kupitia sisi upate kuzungumza na mioyo ya watu wako mahali popote walipo. Baba, ninakushukuru sana, ninakufurahia tena kwa sababu bado furaha ya wokovu wako inaendelea kusikilika ndani yangu. Neema yako iko juu yangu. Ninajisikia furaha moyoni, ninajisikia raha tena, ninajisikia kusukumwa kukiri haya mbele za watu wako, ili kwamba wapate kujua ya kwamba wewe ni Bwana unayeokoa na wewe ndio unatenda haya yote. Unajua tumesumbuka sana kwa njia mbalimbali, lakini hatukuona kitu cha kutupatia raha kama tulivyo leo. Hatukusikia kitu ambacho kinatufariji moyo kama tunavyojisikia leo. Kila siku Baba nitakusifu na kukutukuza, kwa sababu neema yako ndiyo itanifanya niendelee kuishi katika pendo lako. Asante kwa sababu neno lako ni taa ya mguu wetu na ni mwanga katika njia zetu. Basi kulipitia neno lako e Baba, unakwenda kutusaidia kupiga tena hatua tukienda mbele. Unajua ulimwenguni tumo safarini, na katika safari hii Baba hatuna kitu kingine cha kututia moyo, cha kutufariji isipokuwa ni neno lako. Basi vuvia neno lako e Baba, ili kwamba katika ufunuo wa neno lako watu wasione tena fahari ya ulimwengu, wala wasiogope tena shida na matatizo ya ulimwengu, lakini wapate matumaini ya milele. Kwa neno lako tu ndiyo haya mambo yanaweza yakatimilika. Basi tusaidie Baba kwa neno lako. Bariki watumishi wako mahali walipo. Hatutakosa kumwombea mtumishi wako Miki mahali alipo popote pale. Baba umsaidie, umemuinua kwa wakati wako ili kwamba apate kulisaidia kanisa lako, na pamoja na wasaidizi wake wote mikononi mwako ninawakabidhi, nikiomba Baba uwajalie ufunuo tena na tena, zaidi na zaidi. Angalia Bwana maisha yao, washughulikie, tenda kazi katika maisha yao, ili kwamba na wao pia wapate kutenda kazi katika maisha yetu na katika maisha ya watu wa ulimwengu wote wanaowasikiliza. Asante kwa huduma hii ambayo umetia ndani yao, na asante kwa sababu unajali kanisa lako, na hii yote tumeifanya tu ni kwa sababu ya kanisa lako. Basi ukiinua vyombo, ukileta vyombo vyako e Bwana kwa wakati kama huu, makusudi yako ni kwamba kanisa lako lipate kustawi, kanisa lako lipate kutiwa nguvu, kanisa lako lipate kutiwa moyo. Na ndiyo maana kwa wakati huu Baba, sina shaka ya kwamba unakwenda kubadili mambo, Unakwenda kubadili mambo na sifa zote zitakurudia wewe peke yako. E Baba, jinyakulie ushindi, e Mungu wetu, kwa maana wewe ndiwe mshindi, kama ulivyomaliza kazi hapo msalabani. Hata sasa e Baba, angalia watu wako. Kama kuna mtu ambaye hajawahi kutoa maisha yake kwako Baba, acha neema yako imvute, kwa sababu hakuna njia nyingine isipokuwa hii tu ya msalaba. Njia ya kutoa maisha yetu tu ndiyo itafanya sisi tuwe watu wenye heri, lakini pia tugeuzwe vyombo ambavyo vinafaa katika shamba la Baba. Utusaidie basi Baba kwa siku ya leo, kama ulivyokuwa pamoja nasi jana, hata leo Baba uonekane kwa upande wetu, na hii ninajua ni mapenzi yako. Na siku ya kesho Baba, ninaamini tena utatusaidia hivi hivi, na kila itwapo leo Baba, nasi tutakuwa tukikusifu na kukutukuza kwa kazi ile ambayo unaifanya. Ubarikiwe Baba wa mbinguni, upewe sifa katika mambo yote, kwa jina tukufu la Bwana Yesu tunaomba na kushukuru. Haleluya. Ya ndugu zangu wapendwa, kila mahali mlipo, ninawasalimu nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo tena najisikia kubarikiwa sana katika moyo wangu kupata nafasi ya kuweza kuzungumza tena neno la Baba, neno la uzima, chakula cha kiroho, kile ambacho kimetufanya tuwe jinsi tulivyo kwa siku ya leo. Unajua ndugu yangu, kabla sijaongea neno la Mungu, ninakutakia kuwa na mtu ambaye atazungumza na moyo wako. Unajua, nimesikiliza watu wengi, nimesikiliza wahubiri wengi, wengi kweli, kiasi ya kwamba wengine hata siwakumbuki tena majina yao. Waliongea mengi sana, nimeandika mengi, lakini hata sasa wala sijui vitabu nimeandika ndani yake kama viko wapi. Maneno mengi siyakumbuki tena, wala hayakunisaidia kitu, kwa maana hayakujenga msingi ulio imara ndani ya maisha yangu. Lakini Bwana asifiwe, mwaka wa 2001 nimekutana na mtu wa Mungu Miki, nikamsikiliza akizungumza neno la Baba, akihubiri injili ya msalaba. Hapo nilikuwa mchungaji kwa miaka 7. Nikipatia watu chakula kile ambacho naita sasa ni chakula cha kuchacha. Unajua chakula kikikaa siku nyingi halafu kinachacha, kinatoa harufu. Chakula kile kinavuruga tumbo. Yaani mtu akikikula chakula kile kweli, yaani mwenyewe hajisikie raha, lakini hata walio karibu yake watapata habari, watasikia harufu mbaya ikitoka ndani ya mtu. Maneno mengi tumesikia, wahubiri wengi wamehubiri, mafundisho ya kila aina tumepokea, halafu na sisi tukapelekea watu. Lakini wala hayakutusaidia kitu hayo mafundisho, sisi wenyewe hayakutubadilisha, na hata wale ambao tulikuwa tukiwafundisha ama tukiwaongoza kanisani kama wachungaji, hayakuweza kuwabadili kitu maishani mwao. Kwa kweli yalionekana ni maneno mazuri, yanapatikana katika Biblia, lakini ni maneno ya sheria, sheria ambazo zamani zamani zimegongomewa msalabani. Alafu sisi tuliendelesha huduma ya Musa, tukihubiri watu sheria, msionje, msiguse, msifanye hiki na kile. Kwa kweli tulijitahidi sana, tukaomba, tukakesha, tukatoa, lakini haya yote hayakutufanya tujisikie raha katika maisha yetu kama tunavyojisikia leo. Na ndiyo maana ndugu yangu, ninakusihi kwa siku ya leo, kama haujampata mtu ambaye ataugusa moyo wako, kama vile nimeguswa moyo wangu na huyu mtumishi wa Mungu kutoka Mauritius, Île Maurice. Kama nilivyoguswa siku ile, ninakutakia na wewe uguswe na neno la Baba, kwa maana sio neno kawaida, na sio kila mtu ambaye anaweza katoa neno halafu likagusa moyo wako. Kwa kweli ninajua umesikia wahubiri wengi, lakini je, unaye yule ambaye aligusa moyo wako?
Akakuangazia kwa neno la Baba, halafu kakuwa kama kipofu ambacho kinafumbuliwa macho? Je, uliguswa moyo wako na ukajisikia kuvunjika hata kupondeka kabisa, yaani ukageuka bure, ili kwamba Bwana apate kukujenga upya nawe ukatende kazi katika maisha mapya? Ndugu yangu, ninakusihi kwa siku ya leo, kama haujaona mtu katika maisha yako, umuombe Baba wa mbinguni akutumie mtu kama alivyomtuma huyu Anania, akamtuma kwa Simoni, kwa Sauli. Kama alivyomtuma Anania kwa Sauli, huyu ambaye ni mtume Paulo. Kama Anania alivyotumwa kwa Sauli, na wewe ndugu yangu ungetamani kupata mtu ambaye atakuletea ujumbe kutoka kwa Baba wa mbinguni. Halafu huyu akigusa moyo wako kwa neno la Baba, kutokana na neema ambayo aliipokea kwa Baba. Halafu ndugu yangu, ninakwambia maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Hayawezi, maisha yako yatabadilika. Sherti maisha yako yatabadilika. Hii nakwambia wazi. Kwa siku ya leo najisikia furaha moyoni mwangu kukushirikisha maneno ya Baba, maneno ya uzima. Unajua, mtu anaweza kapanda mbegu moja katika maisha yako, na hii mbegu ikiwa ni neno la Baba wa mbinguni, sherti neno hili litazaa matunda, na halitazaa kama lilivyopandwa, lakini litazaa mamia kwa mamia. Ndugu yangu, ndio maana najisikia leo moyo wangu kumfurahia Bwana, kwa sababu kuna mmoja ambaye alikuwa kama ni chanzo cha maisha mapya katika uzima wangu. Amefungua moyo wangu na Bwana akatenda kazi, yaani akaharibu kila kilichojengwa na akili za kibinadamu, akavunja msingi ambao ulikuwa ni msingi mbovu, mdhaifu sana. Najua tulikesha sana, tuliomba, tulitoa, tulifanya kila kitu, lakini tukiwa kwenye misingi ambayo si misingi ya kweli. Misingi ilikuwa imeoza na sherti wakati wowote ule ilipasha kuvunjika. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu wakati ulitimia, wakati wa Bwana, wakati wa neema. Neema ikanifikia, nikaona macho yangu yanafumbuka, moyo wangu kamfurahia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kwa nini ninajisikia kushuhudia sana badala ya kuliongea neno la Mungu ambalo tulianza kujifunza tangu jana. Katika waraka wa kwanza Mtume Paulo akamwandikia Timotheo sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moyo dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Jana tumeongea kwenye mstari wa kwanza ambapo unasema wazi ya kwamba katika siku za mwisho zitakuwa ni nyakati ambazo Watu watajitenga na imani. Unajua kuna watu ambao wanaunda imani, na hii imani Biblia inasema ni imani ya kimashetani, inatokana na roho zidanganyazo. Watu wanaweza wakajitenga na imani wakifikiri ya kwamba wako katika imani. Unajua sio rahisi kumdanganya mtu ambaye ana moyo wa kumtafuta Mungu, mtu ambaye ana moyo mkunjufu, moyo ambao umepondeka. Sio rahisi kumpotosha na kumpeleka katika njia za uovu, sio rahisi. Lakini pia ninataka nikwambie neno hili kwamba yawezekana huyu mtoto wa Mungu ambaye moyo wake ni moyo wa kupondeka, moyo ambao ni moyo ulio mkunjufu, ni vyepesi sana kumupeleka mbali na imani ya kweli. Unaweza ukamdanganya. Unaweza ukamdanganya ukimwambia maneno ambayo yanafanana na yale yale ambayo anatafuta. Himi nimeongea kidogo jana, nataka niendeleshe hapa tena. Unaweza ukamdanganya kwa maana yeye anamtafuta Mungu. Basi ni rahisi sana umpeleke mlimani, umwambie basi Mungu, unaona watu wa Mungu walipanda mlimani kumtafuta. Hata Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akihubiri Injili katika mtaa mchana, lakini jioni anapanda kwenye mlima, anakwenda kuomba Mungu. Hafu sasa na wewe njoo nikuonyeshe mlima mtakatifu, mahali ambapo Mungu anaongea na watu. Najua mtu anaweza akashawishiwa na maneno kama haya akiwa mtoto mchanga kiimani, basi anaweza akapelekwa sijui mlima wa Uganda huko, sijui mahali gani, wengine mlima wa Tanzania, sijui hapa kwetu tuna milima mbalimbali, mlima wa Kanyarira, mlima wa Kizabonwa, mlima mwingine, yaani kuna milima na milima jamani, watu wanakwenda kumtafuta Mungu. Lakini yawezekana huyu anayekupeleka huko yeye ni mjanja, anajua wazi ya kwamba Mungu hayupo huko, lakini kuna mtumishi wa shetani ambayo yuko pale anasubiri watu waje, halafu awatabirie mambo ya uongo, halafu watarudi watoto wa Mungu wale ambao akili zao hazijapata kufahamu na kutambua vizuri, hata mioyo yao haiangaziwa ili wapate ufunuo wa Roho, wanaweza kufikiri ya kwamba Mungu aliwazungumzia, kumbe sio Mungu. Amekutana na jambazi huko ambaye ana mfano wa utauwa, lakini ndani yake hamna hofu ya Mungu. Halafu anakuambia mambo na wewe mwenyewe unashangaa. Tena yawezekana huyu anayekupeleka huko awe amempigia simu kutokana na mazungumzo ambayo mmeongea, wewe ulijifungua moyo wako ukamwelezea mambo, halafu na yeye akampigia simu huyo mtu ambaye yuko mlimani huko, mjanja, mtumishi wa shetani, huo mtume wa shetani, halafu anajifanya nabii kama nabii wa Mungu. Halafu mkifika hapo na huyo ndugu ambaye ulifikiria kwamba ni ndugu yako anakupeleka mahali ambapo unaweza kwenda kushirikiana na muumba wako, ukifika tu unasikia huyu anajiita nabii anaanza kuchachamaa, Roho ananiambia, Mungu anasema, alafu anaanza kuongelea yale yote ambayo wewe ulizungumzia huyo mjanja mwingine aliyekupeleka huko. Halafu kama hautambui, basi wewe utafuata mafundisho yale, kumbi ni mafundisho ya kimashetani. Utapokea ujumbe usiokuwa wa Mungu, halafu maisha yako yatazidi kuharibika. Wewe utafikiri ya kwamba uko katika njia ya Mungu, kumbe umeacha imani ya kweli. Unajua anaweza hata kakuchonganisha na mafundisho ya kweli. Akisikia mambo ya neema, huyu mtu ambaye alishawishiwa ama alifundishwa mafundisho mapotovu ya kishetani, akisikia habari za neema, halafu anapotelea ama anatupilia mbali hayo mafundisho ya neema. Akisikia habari za msalaba, anasema hao watu wanataka kututesa wakati Bwana wetu Yesu Kristo ameteswa kwa ajili yetu.
Yaani wanafundishwa mafundisho yaliyo tofauti na imani ya kweli, na kwa sababu hawajapata maelekezo mazuri, hawa watu wenye moyo wanaweza wakashawishiwa na kupelekwa mbali ya imani. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu anawajua walio wake, na wakati si mrefu Bwana anaweza akajitokeza. Bwana anaweza kuonyesha huyu mtoto wa Mungu njia ambayo Bwana amemtengenezea, halafu akakutana na mtu wa Mungu ambaye atagusa maisha yake, atagusa moyo wake. Ah, haleluya! Jamani, itakuwa ni heri kwako kama ungekutana na mtu halafu mtu anagusa moyo wako. Mtu ambaye atakuelekeza kwa Bwana, mtu ambaye atakuomba kutoa maisha yako kwa Bwana, sio mtu ambaye anatafuta faida kwako, sio mtu anajitafutia heshima kwako, lakini ni mtu ambaye anakuonyesha kazi ya msalaba, kazi ile ambayo Bwana Yesu anaweza kutenda katika maisha yako, halafu na wewe utaishi maisha ya raha siku zote. Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo najisikia kweli kumfurahia tena huyu Mungu wetu. Mungu wetu ni mwema, ambaye ametutendea mema. Hatujui tueleze wema wake namna gani, lakini katika uwezo tulionao tutamtangaza tu huyu ambaye ni mwema sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mstari wa pili Biblia inasema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Eti kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Unajua hawa watu ingawa wanashawishi watu wa Mungu na kuwapeleka mbali na imani ya kweli, lakini wao wenyewe dhamiri zao zinawachoma moto. Kwa kweli watu hawa ni watu ambao wenyewe hawana raha ndani yao, hawana amani ndani yao, wanaongea ongea sana maneno ya Mungu, wanajidai kuwa wanafunga sana na kuomba, lakini ndani yao dhamiri zao zinawachoma moto. Wanajua wazi hawa ni watu wabaya, na wakati mwingine wanajaribu kujifariji, oh, unajua ukikosa akili hata Mungu atakuacha. Basi kama Mungu ananitumia kwa njia hii, basi nikiwahubiria, nikiwatabiria watu angalau ni bongo, lakini basi bora tu sikuambia wafanye dhambi, lakini nimewashawishi, wakanipatia pesa, basi na mimi nitaishi je kama Bwana hakunisaidia? Basi kwa kuniletea watu kama hawa ambao watani jamani, watu hawa dhamiri zao zinawachoma moto, lakini bado wanaendelea na mambo hayo. Kwa mstari wa 6 anasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Unajua ndugu zangu, ni kwa miaka mingi sana tumeishi katika maisha haya ambayo ni maisha yanaitwa ni maisha ya imani. Unajua tumeokoka zamani, lakini sasa mafundisho tuliyoyapokea baadaye yalikuwa ni mafundisho mapotovu, yalitufanye tuteseke katika maisha yetu ya imani. Hatukusikia raha, hatukusikia furaha moyoni, yaani tulikuwa kama watu ambao ni watu wa kuhurumiwa kweli. Yaani tulikuwa watu wa shida tu, wa matatizo kila siku. Yaani tunatafuta kila kitu tunakitafuta katika akili zetu, katika nguvu zetu. Yaani tumesumbuliwa sana mpaka tukutane na mtu wa Mungu ambaye amegusa mioyo yetu, na sisi tukapata kufunguka macho ya kiroho, tukaona utukufu wa Mungu, tukaonja furaha ya wokovu kabisa. Yaani tunaanza kuona sasa, tunaanza ona wazi, kumbe yale yote yalikuwa ni uongo tu. Mafundisho mapotovu tumesikia na mengine tukayafundisha pia. Lakini sasa baada ya kufumbuliwa macho, Biblia inatuonya tuwakumbushe ndugu zetu ambao wanapatikana bado katika maisha yale, tuwakumbushe, tuwafundishe neno la Mungu la kweli ambalo tumepokea kutoka kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Unajua neno la Kristo hili tu ndilo linaweza kumweka mtu huru, kwa maana hili neno la Kristo ndiyo kweli.
Halafu tukiwafundisha watu ukweli, Biblia inasema hata sisi wenyewe tutakuwa watu ambao wanakubaliwa na Mungu na tutageuka vyombo ambavyo ni vya thamani machoni pa Mungu. Kwa mstari wa 7 Biblia inasema, basi hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoweze kupata utauwa. Kwa maana kujizoweza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwapo baadaye. Ni neno la kuaminiwa, tena la stahili kukubaliwa kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, haswa haswa waaminio. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote usiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio, hata usemi na mwenendo, katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Haleluya! Eti mtu yeyote asiudharau ujana wako. Hapa Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako. Labda wewe ni mzee kama mimi ama zaidi yangu, basi neno linakwambia hivi, mtu asiudharau uzee wako. Kama wewe ni msichana, kama wewe ni mama, basi mtu asiudharau umama wako, asiudharau usichana wako, bali katika mwenendo wako uwe kielelezo, kielelezo kwa wale wanaoamini, wakuone wewe. Unajua, mimi nimevutiwa sana nilipookoka, nimevutiwa sana na wakina dada ambao niliona mwenendo wao, nikaona maisha yao ya wokovu. Yaani Mungu akanitia wivu, Roho wa Mungu akaniletea wivu kutokana na hao wadada ambao walikuwa wakiimba na kuomba na kuongea maneno ya Mungu. Yaani mimi najikuta kweli ni mpagani, mtu mubaya, ninalemewa na dhambi. Najiuliza na mimi ikiwa kuna siku ambao nitakiri kama wanavyofanya wadada hawa. Jamani, nikasikia wivu ndani yangu. Halafu Mtume Paulo naye akamwambia Timotheo akasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio. Wale wanaoamini wanahitaji kuona maisha yetu kama kielelezo kwao. Eti bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, sio maneno tu jamani. Haswa sisi ambao ni watu wanaohubiri habari ya msalaba. Unajua, inaweza kuwa rahisi sana kuambia watu kuchukua msalaba wao na kumfuata Bwana Yesu, lakini kama wewe mwenyewe haujawahi kuchukua msalaba wako, au umeuchukua halafu kautua mahali fulani, ndugu yangu, hata kama ungesema injili ya msalaba kuliko Paulo, inakwambia haiwezi kafanya ikageuza kitu chochote kile. Lakini kwa maneno ama kwa usemi na mwenendo tunaweza tukaihubiri injili, injili ya msalaba. Mtu ambaye amepoteza maisha yake halafu akapata uzima wa Kristo ndani yake, huyu mtu kweli hata kama hakuongea chochote, maisha yake yanaongea. Eti na katika imani, ana katika upendo na imani na usafi. Tukiongea maneno ya Mungu haya, tunayoongea katika upendo, tunaongea katika imani na tunaongea katika moyo ulio safi. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya ninataka leo niyatumie ili kukutia changamoto. Wewe ambaye haujaonja na ukasikia jinsi Bwana yu mwema, sikiliza maneno haya halafu utaniambia baadaye. Tunaendelea kusoma katika mstari wa 13. Tungali bado katika waraka ule wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 4.
Tunafika mstari wa 13 mahala ambapo anasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Eti jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua lengo la Mtume Paulo kumwandikia Timotheo, shabaha aliyokuwa nayo akimwandikia huyu Timotheo, si kwamba Timotheo apate ujuzi mwingi kutokana na huyu Mtume Paulo, wala hakumfundisha mambo mengi sana, lakini alimwambia ya kwamba inabidi basi ajitahidi, ajitahidi kusoma, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Unajua hauwezi ukafundisha bila kusoma. Inabidi ukayasome maandiko matakatifu. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu ili usikie Mungu anazungumza nini na wewe. Na kama kweli maisha yako umeyatoa kwa Bwana, wakati ule ule tu unapofungua Biblia kusoma, basi Roho wa neema anakuja juu yako na kuanza kukuletea ufunuo na kuanza kukuonyesha wazi maneno ya muhimu katika Biblia. Unajua sisi hapo tulipookoka zamani zile hatukujua maneno ya muhimu. Sisi tulijua maneno ya muhimu ni yale ambayo yanaongea mambo mazuri juu yetu, yanatuahidi baraka. Utafanikiwa uendapo utokapo, utakuwa kichwa wala si mkia. Yaani unajisikia kweli unatafuta kuwa mtu wa maajabu kwa sababu umeokoka, basi ina maana kwamba unakwenda kuwa tajiri pia. Yeah. Kwa sababu unaokoka kwenda kumpata mke mzuri, sijui unakwenda kufanikiwa katika biashara yako. Yaani ndugu yangu, acha nikwambie kweli, hii nakwambia ni kweli kabisa. Mimi wakati Bwana amenijalia neema nikarudi tena katika njia ya kumtumikia yeye. Acha nisiongee sana, kwa maana huu utakuwa ni ushuhuda tena mrefu ambao unaweza ukatuchukua muda na hatuna nafasi ya kuweza kutoa katikati ya mafundisho hivi. Lakini nakwambia kweli, yote niliyoyafanya nikifikiri ya kwamba ndiyo itanifanya nipate kibali machoni pa Mungu wala nifanikiwe sana, nakwambia niliona kinyume ya hayo. Nilipofikiri nitafanikiwa, nitaboresha biashara yangu pamoja na kutoa sehemu ya 10 kanisani, lakini mimi sikufanikiwa kibiashara, bali neema ya Mungu iliendelea kuwa juu yangu. Halafu nikasikia furaha ya moyo wangu niihubiri Injili tu, na kazi niliyokuwa nikiifanya basi nikasikia kama inanikifu, wala sijali tena. Furaha yangu ni kuhubiri Injili. Na hii nakwambia ni kweli. Mahali ambapo nilikuwa nafaidika kimwili, kipesa, kwa kweli nilianza kupotelewa, nikapoteza faida za kimwili, lakini katika roho nikiwa najisikia furaha na kuzidi kuongezeka katika imani. Ingawa nilikuwa sijaelewa vizuri maneno ya Mungu, lakini Mungu aliyejua moyo wangu alinisaidia katika maisha yale yangu ya ujinga, ya kutokujua, lakini pamoja na moyo mnyofu, moyo ulio safi, Mungu alisaidia, akawa pamoja nami, akatembea nami mpaka nikakutana na mtu ambaye alinifungua, nikaona wazi.
Maneno ya Mungu. Yaani Mungu alimtumia huyu mtu, sijui nikwambie namna gani, lakini kweli kutokana na maneno yake alikuwa akiongea tu, nasikia moyo wangu unasema amina, nasikia moyo wangu naburudika, nasikia nafurahi. Saa kumbe hapa ndipo neno la Mungu sasa. Hili ndilo neno la Mungu. Achana na yale mafundisho yote, semina tulizozifuata sijui za kila aina. Ndugu yangu, ninakualika ndugu yangu naye nisikia, kama haujawahi kumsikia huyu mtu wa Mungu, ninakualika kwa siku za usoni hapa mwezi wa 5, tunakwenda kuburudishwa tena hapo mjini Kampala. Nchini Uganda tunakwenda kupata chakula tena, tunakwenda kukutana na mtu wa Mungu. Nitafurahi sana, yaani sijui nitalia machozi ya aina gani nitakapomuona tena huyu baba yangu wa imani. Ay. Hapo mwezi wa 8 tu, mwezi wa 5 tarehe 8, sio mbali kabisa. Nitawapatia maelezo zaidi, lakini hapa ninataka tu nikukumbushe neno hili, mtu wa Mungu ambaye tuko pamoja hapa unayenisikiliza. Nakwambia kwa mstari huu wa 16 anasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Najua kama watumishi wa Mungu wangesikia shauri hili, wale ambao wamekubali injili ya msalaba wakatoa maisha yao kwa Bwana, wangelisikia neno hili lingewasaidia sana. Halafu na kanisa ambalo wanaliongoza nalo lingekuwa heri, lingekuwa ni kanisa ambalo lina msingi mzuri, kanisa lenye furaha, kanisa ambalo linatawaliwa na amani. Eti jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Ndugu yangu, ninapenda kumalizia hapa na nikikualika tena kwa siku ya kesho. Bwana atujalie neema, tuonane tena kwa siku ya kesho, na kumbuka kwamba